Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka wa 2022. Taasisi ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu Tanzania wanaadhimisha siku ya Hijab Day. Kitaifa inafanyika mkoani Dodoma katika uwanja ule wa Dodoma, lakini Dar es Salaam sisi tupo hapa Karimjee Hall ambako watu mbalimbali wanakusanyika kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya hijab, siku ya stara, siku ambayo inatambulisha kitambulisho cha mwanamke wa Kiislamu, hijab. Mgeni rasmi hapa leo atakuwa ni mkuu wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Fatma Almas Nyangasa, ndo ambaye majira si muda mrefu atakuwa amewasili hapa, nami nitakuletea interviews mbalimbali za watu ambao watakuwa wamehudhuria hapa, ili mradi tuweze kujua yapi matazamio yao juu ya hijabu, yapi matazamio yao juu ya stara ya mwanamke. Jina langu ni Ramadhan Jande, kuanzia awali mpaka pale ambapo nitafika tamati.
Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Kama ambavyo nilikwambia awali, tutakuwa na mahojiano na watu tofauti tofauti ambao wanaingia katika ukumbi huu wa Karimjee kwa ajili ya tukio la Hijab Day hapa. Ninaye Mamiu, mnaweza mkawa mnafahamu, tushafanya naye mahojiano katika kipindi cha Riziki na Utafutaji. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema?
Kwema.
Habari za siku nyingi.
Salama.
Bwana, kwanza nataka nijue ushiriki wako katika tukio hili la Hijab Day kwa siku ya leo.
Mimi nimekuja kuitazama hijab, nimekuja kuchangia na mimi kuwachangia mayatima na watu ambao na watoto ambao hawajiwezi, yani wanaishi kwenye mazingira magumu, kwa ajili ya kuwapatia hijab, kwa sababu tunajua umuhimu wa hijab. Tumesisitizwa jinsi ya kujistiri.
Sasa.
Kwa kama tunajistiri vipi? Wako wanafunzi wengi ambao wana mazingira magumu, wanashindwa ku afford price ya kununulia ile hijabu ili wajistiri.
Sasa.
Kwa lengo la hapa leo ni kwa ajili ya kuwachangia wale watu na kwa ajili ya kuonyesha umuhimu wa hijab katika vazi la stara.
Nikuulize swali moja la kichokozi. Hivi unajisikiaje pale ambapo unamwona binti wa Kiislamu? Unajua kabisa huyu ni binti wa Kiislamu lakini hajajistiri na uwezo wa kujistiri anao. Kwako wewe huwa unajisikiaje kwanza ukimwona binti wa Kiislamu katika hali hiyo?
Kikweli nasikitikaga kwa sababu umuhimu wa kwa sababu kwanza sisi tunaambiwa ikionekana tu nywele yako basi umepata dhambi. Na unapokuwa hujistiri maana yake yani umekiuka yale maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nawaonea huruma kwa sababu siku ya Kiyama na imani watakuwa masul, sababu hijabu imesisitizwa sana katika Qur'ani.
Yeah.
Naam.
Nashukuru sana mami, unaweza ukaingia ndani kwa ajili ya kuweza kujumuika.
Shukran.
Pembeni yangu ninaye dada yangu mwingine ambaye pia ni ameniambia ni MC wa shughuli ambayo itaendelea ndani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama sijui.
Safi, kwema.
Alhamdulillah.
Nataka uniambie namna gani ambavyo umejiandaa kwa ajili ya kusherehesha shughuli nzima hii kuanzia saa 3 mpaka pale saa 6 inapotamatika.
Inshallah nimejiandaa vyema kwa ajili ya kuelimisha wanawake wenzangu na jinsi ya kuelesha nini maana hijabu, hijabu iko vipi. Pia nitapata kuelimisha zaidi na mimi pia nitajifunza zaidi kwa kutokea kwa wengine. Naam.
Nataka unipe tips chache sana ambazo zile nondo ambazo umeandalia kidogo tu.
Nondo nilizokuwa nazo utazipata huko huko inshallah.
Yaani nigusie.
Nisianze sasa hivi, bado ni mapema, ila inshallah tukianza rasmi watapata kufahamu na wengine pia.
Nataka uniambie pia upi mtazamo wako juu ya hijab kwa mtoto wa Kiislamu?
Kwa mtazamo wangu mimi hijabu kama hijabu na ninavyoelewa mimi kama mimi. Hijabu ni stara.
Naam.
Sio vazi tu kama vazi, ni vazi sawa. Hijabu tunaivaa ambayo inamstiri mtoto wa kike na hijabu sio kwa mwanamke tu. Yaani hijabu simaanishi hijabu sio, nasemea stara si kwa mtoto wa kike tu.
Sasa.
Hijabu ni neno lilobeba stara. Kwa stara iko kwa kila mtu ni hijabu, ambao sisi wanawake tunaita hijabu kwa sababu tunajistiri mwili mzima.
Sasa. Bwana, mimi nikuache uendelee na shughuli za ndani huko.
Okay, shukran.
Shukran sana. Ninaye brother ambaye ni mmoja wa washiriki ama waandaaji wa shughuli nzima ya hijabu. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani brother?
Mimi kwa majina naitwa Ashraf Idi Makita, ni mwenyekiti idara ya vijana mkoa wa Dar es Salaam.
Kwanza nataka uniambie maandalizi mazima ya shughuli ya Hijab Day siku ya leo, mmeanzia wapi mpaka hatua hii ya mwisho?
Nashukuru sana.
Nafikiri mpaka sasa hivi unavyoona, sehemu kubwa ya maandalizi tayari tumeshakamilisha na sehemu kubwa ya washiriki ambao walitakiwa wafike katika Hijab Day tayari wameshafika. Kwa hiyo maandalizi kiujumla ni mazuri mpaka sasa na tunaendelea vizuri, na nafikiri soon tunaenda kuanza tukio letu kuweza kuhakikisha kwamba maadhimisho haya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam yanakwenda vizuri.
Mkoa wa Dar es Salaam una takriban wilaya kama 5 kama sikosei. Yani washiriki katika wilaya hizo wamekusanyika hapa kwa kuwafuata ama ilikuwaje namna ambavyo mlipata washiriki?
Nafikiri tuliweka utaratibu maalum kwa kila wilaya kuhakikisha kwamba tunatoa wawakilishi ambao watakaokuja kuweza kuhakikisha kwamba wanahudhuria maadhimisho haya ya kimkoa ya Hijab Day. Kwa hiyo uko utaratibu maalum ambao uliweka wa usafiri ambao kwenda kuwafuata kutoka katika maeneo yao wilaya zote 5. Tuna watu kutoka Kigamboni, tuna watu kutoka Kinondoni, tuna watu kutoka Ilala, tuna watu kutoka Temeke na pia tuna watu kutoka wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo nafikiri wote tumewekea utaratibu mzuri ambao pia umewafanya kufika katika eneo hili la Karimjee kwa ajili ya maadhimisho haya.
Vipi kuhusiana na mashule? Mashule mangapi ambayo yamesema atashiriki atafika hapa?
Katika wilaya zote, kwa sababu tuliweka utaratibu maalum kwa kuhakikisha kwamba kila shule inatoa wawakilishi ambao watakaoweza kushiriki maadhimisho haya. Kwa hiyo nafikiri mashule katika wilaya zote yameweza kufika na mpaka sasa hivi mengine pia yako njiani yanawasili katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba wanashiriki pamoja katika maadhimisho haya.
Bwana, shukrani sana, naomba uende na kuendelea na majukumu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante.
Ikhwani, nyote ni mswalieni mtume wetu Nabii